Today mimi nimekuja hapa kupeana pesa worth 3 million, over 3 million shillings, 3.105 kwa wakina mama na vijana waende wafanye biashara through Uwezo Fund. Hii pesa imepewa kiwango tofauti. Kuna wale ambaye walifanya biashara wakarudisha pesa vizuri, wamefanya refinancing again, wapewa tena pesa ya pili which is higher than those ones ambayo wanakuja mara ya kwanza. I encourage them that today mkichukua hii pesa, fanyia biashara ya halali. Usichukue pesa leo uende utengenezee chang'aa. Hiyo wakati chifu watakuja na polisi watamwaka hiyo chang'aa, utapata loss. Pili, wazee wasichukue pesa na vijana waende kwa mapenzi. Najua tumewapatia 100,000 kwa youth group, wanaweza withdraw hii pesa na wanaweza kuanguka nayo.
Ya leo tumepeana pesa ya Uwezo Fund, ni pesa, ni mkopo ya youth group, women and person with disability. Hii pesa ni ya kusaidia vikundi ianzishe biashara na iendeleshe biashara. Ni pesa ambayo haina riba, ni pesa ambayo unapewa 6 month grace period, alafu unataka unarejesha in the next 24 months. Tunaomba vikundi siku ya leo 42 wapate pesa, wafanye kazi vizuri, warejeshe, ndiposa vikundi vingine vipokee.
Asante. Mimi ninaitwa Manoa Mburu, nikiwa mwenyekiti Uwezo Fund Kabuchai Constituency. Nataka nianze na kumshukuru mheshimiwa kwa kukubali wito wetu aje leo apeane checks kwa ajili ya vikundi hivi 42. Vikundi hivi tulitangaza, wakajitokeza, wakachukua forms, waka-apply, tukawavet na walipo qualify, ndio maana leo hii tumewapatia loans. Nataka kuwa encourage kwamba pesa ambazo tumewapatia waweke kwa miradi ambayo inazaa, ili wao wenyewe kama kikundi wafaidike na pesa ya loan warudishe.
Hii ni mara yetu ya pili kupata mkopo. Mara ya kwanza tulipewa shilingi 100,000, tukakaa kaa kikundi kwa wakati waliotufunza na tukajadiliana, tukaweka kwa mradi, tukalipa hiyo pesa within one year, ndiposa tulifaulu kupata huu mkopo wa pili, na tunaomba Mungu huu mkopo wenye tumepewa leo 200,000.
Nimeshukuru kwa siku ya leo kwa ajili ya mjumbe wetu Mheshimiwa Kalasinga kuwa pamoja nasi siku ya leo, maana kama wana Kapsira Disabled Self Help tulikuwa hatujawahi kupata pesa hizi, na leo hii tumepata. Tuna uhakika yale tunayofanya katika kikundi, tuna miradi tunaenda kutekeleza.
Ningependa kuwashauri wale group zote ambao wamepatiwa hiyo loan wahakikishe ya kwamba that is a revolving fund na ina benefit Wakenya wengine. So waki invest kwa project yao wahakikishe hiyo pesa wameirudisha ili Wakenya wengine waweze kufaidika. Otherwise, Mungu awabariki.
Kiongozi wa vijana Ichwele. Nashukuru sana Honorable our area MP Mr. Kalasinga ametupatia Uwezo Fund kama vijana. Sisi kama vijana tunakuanga na mipango mingi na kitu inatushinda ni financing, na tukickstart financing yetu tunafaa tukuwe na funders na donors na watu wenye wanatusupport. Tunashukuru sana CDF Kabuchai na viongozi wenye wameshughulika na Uwezo na watu wote wenye tumepata hii pesa. Tunashukuru sana kwa kutusaidia na tunaomba muendelee kuleta miradi kwa ground. Asante sana.